الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa Rabii Thani mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2025 Miladia. Naendelea na kitabu hiki Maarijul Qabul bisharhi Sulamil Wusul ila Ilmi al-Usul fi Tauhid, kitabu kilichotungwa na Sheikh Hafidh Ibn Ahmad Hakami rahimahullahu ta'ala. Tumefikia وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما خلق الله آدم مسح ظهره فسقط من ظهره كل نسمة هو خالقها من ذريته إلى يوم القيامة. Imepokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, lamma khalaqa Allahu Adam, Allah alipomuumba Adam, masaha dhahrahu, alifuta mgongo wake, fasaqata min dhahrihi kullu nasmatin huwa khaliquha, kikaanguka kutoka katika mgongo wake kila kiumbe alichokiumba, min dhurriyatihi, katika watoto wake Adam, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Wajaala baina ainai kulli insanin minhum wabisan min nur, akajalia baina ya macho ya kila mtu katika wao wabisan min nur, ule mwangaza wa nuru. Thumma aradhahum ala Adam, kisha akawadhihirisha watu hao kwa Adam alayhi salam. Faqala ay rabb, Nabii Adam akauliza, e Mola wangu, man haula, ni kina nani hawa? Qala haulai dhurriyatuk, asema Allah subhanahu wa ta'ala, hawa ni watoto wako. Faraa rajulan minhum a'jabahu wabisu ma baina ainaihi, akamwona mtu mmoja katika watu hao, katika watoto wake hao, mtu ambaye umemfurahisha ule weupe au mwangaza ulio baina ya macho yake umemfurahisha. Faqala e Rabb, e Mola wangu, man hadha, huyu ni nani? Qala hadha rajulun min akhiri al-umami min dhurriyatik, huu ni mtu katika watu wa mwisho katika umati wako, katika umma, min dhurriyatik, katika watoto wako. Yuqalu lahu Daud, anaitwa Daud. Qala rabbi wa kam ja'alta umrahu, e Mola wangu, miaka mingapi umejaalia umri wake huyu? Qala 60 sana, akamwambia miaka 60. Qala ay rabb zidhu min umri 40 sana, e Mola wangu mzidishie katika umri wangu miaka 40, huyu Daud afikie miaka 100. Falamma inqadha umru Adama jaahu malakul maut, ulipomalizika umri wa Adam akamjilia malaika wa mauti wa kuchukua roho za watu. Faqala awalam yabqa min umri 40 sana, Nabii Adam akamwambia malakul maut, si imebakia katika umri wangu miaka 40? Qala awalam tu'tiha libnika Daud, malakul maut akamwambia Adam alayhi salam, si ulimpa mtoto wako Daud miaka 40? Qala fajahada Adam, Adam akapinga hilo. Fajahadat dhurriyatuhu, watoto wake nao wakapinga. Wanasiya Adam, na Adam akasahau hilo kwamba alisema kwamba miaka yake 40 apewe Daud.
Wanasiya Adam fanasiyat dhurriyatuhu, watoto wake nao wanadamu nao wakasahau. Rawahu Tirmidhi wa qala hadha hadithun hasanun sahih. Kwa hiyo kupinga kwa watoto wa Adam au kupinga kwa wanadamu kumetokana na kupinga kwake hiyo miaka 40 aliyompa Daud, na pia kusahau kwa wanadamu kumetokana na kusahau kwa Nabii Adam alayhi salam alivyotoa miaka yake 40 kumpa Daud. Waqad ruwiya min ghairi wajhin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam, rawahu al-Hakim wa qala sahihun ala sharti Muslim wa lam yukharrijahu. ورواه ابن أبي حاتم في تفسيره نحو ما تقدم إلى أن قال ثم عرضهم على آدم, kisha akawadhihirisha na kuwaonesha watoto hao kwa Adam alayhi salam. Faqala ya Adamu haulai dhurriyatuk, haulai dhurriyatuk. Allah akamwambia Nabii Adam, ewe Adam, hawa ni watoto wako. Wa idha fihimul ajdham wal abras wal a'ma wa anwa'ul asqam, mara katika watoto wake hao kuna wenye ukoma na wenye mbalanga na vipofu na sampuli nyingi za maradhi. Faqala Adam ya rabbi lima fa'alta hadha bidhurriyati, Adam akasema alayhi salam, e Mola wangu, kwa nini umefanya hivi kwa watoto wangu? Qala kaitushkara ni'mati, Allah akasema ili zishukuriwe neema zangu. Qala kaitushkara ni'mati, ili zishukuriwe neema zangu. Waqala Adam ya rabbi man haulai alladhina arahum adhhara an-nasi nura, akasema tena Adam alayhi salam, e Mola wangu, ni kina nani hawa ninaowaona ni adhharu nnasi nura, wamedhihiri zaidi kuliko watu wengine kwa nuru. Qala haulai al-anbiya'u ya Adam min dhurriyatik, hawa ni mitume ewe Adam, ni katika watoto wako pia. Thumma dhakara qissata Dauda kanahwi ma taqaddam, kisha akataja kisa cha Daud kama mfano ilivyotangulia. Hii ni riwaya aliyopokea Ibn Abi Hatim katika tafsiri yake. Wa an Hisham ibn Hakim radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal, mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam na kusema, ya Rasulullah, atubda'u al-a'malu am qad qudiya al-qada'u, je, amali zinaanzwa au imeshahukumiwa hukmu? Qala faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha qad akhadha dhurriyyata Adama min dhuhurihim thumma ashhadahum ala anfusihim thumma afadha bihim fi kaffaihi. Allah alichukua kwa wanadamu, kwa watoto wa Adam, kutokana na migongo yao, kisha akawashuhudiza kwa nafsi zao. Thumma afadha bihim fi kaffaihi, kisha akawamiminia katika vitanga vyake. Thumma qal haulai fil janna wa haulai fil nar, hawa watakuwa peponi na hawa watakuwa motoni. Fa ahlul janna muyassaruna liamali ahli aljanna, watu wa peponi watasahilishiwa amali za watu wa peponi ili waingie peponi. Wa ahlun nar muyassaruna liamali ahli an-nar. Fa ahlul janna muyassaruna liamali ahli aljanna wa ahlun nari muyassaruna liamali ahli an-nar. Watu wa peponi watasahilishiwa amali za watu wa peponi na watu wa motoni nao watasahilishiwa amali za watu wa motoni. Rawahu Ibn Jarir Wa Ibn Mardawayhi min turuqin anhu. Tumeelewa eh? Hizi ni kama hadithi zilizopita kwamba kullu muyassarun lima khuliqa lahu, kila mmoja atasahilishiwa vile alivyoumbiwa na kukadiriwa na Allah, ndivyo atakavyokwenda katika amali zake, aende vile vile alivyomkadiria Allah. Kama akamkadiria pepo atafanya amali za watu wa peponi, kama akakadiriwa vingine atafanya amali hizo nyingine za watu wa moto. Wa an Abi Umamata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma khalaqa Allahu al-khalqa wa qada al-qudya akhadha ahla al-yamini au akhadha ahlu al-yamini biyamini wa ahlu ash-shimali bishimali. Allah alipoumba viumbe akahukumu hukumu zake, akhadha ahlu al-yamini biyamini wa ahlu shimali bishimali, wakachukua watu wa upande wa kulia kwa upande wao wa kulia na watu wa kushoto nao kwa upande wao wa kushoto. Faqala ya ashaba al-yamin, Allah akasema enyi watu wa upande wa kulia. Faqalu labbaika wa sa'daik. Qala alastu birabbikum? Qalu bala, sikuwa mimi ni Mola wenu? Wakasema kwa nini? Qala ya ashaba shimal. Qalu labbaika wa sa'daik. Qala alastu birabbikum, enyi watu wa upande wa kushoto, sikuwa mimi ni Mola wenu? Qalu bala, wakasema kwa nini? Thumma khalata bainahum, kisha akachanganya baina yao. Faqala lahu ya rabbi lima khalatta bainahum, Adam akamwambia Allah, ya Rabbi, kwa nini umechanganya baina yao? Qala lahum a'malun min duni dhalika hum laha amilun an yaqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin. Hawa na amal kinyume cha hawa, amali hizo wao watazifanya, wasije wakasema siku ya kiyama sisi tulighafilika na hili. Thumma raddahum fi sulbi Adam, kisha atawarejesha katika mgongo wa Adam. Rawahu Ibn Mardawayhi wa fi Jaafar ibn Zubair wa huwa dhaif. Huwa Jaafar ibn Zubair ni dhaif, kwa hadithi hii sio sahihi. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala akhraja Allahu dhurriyyata Adama min dhahrihi kahay'ati dharri wa huwa fi adhan min alma. Allah subhanahu wa ta'ala aliwatoa watoto wa Adam kutoka katika mgongo wake kama sifa ya dhar, kitu kidogo. Wa huwa fi adhan min alma, na kitu hicho kiko katika uchafu wa maji, kitu kidogo ambacho kiko katika maji. Watoto wa Adam jinsi walivyotolewa katika mgongo wake. Walahu anhu radhiyallahu anhu qala inna Allaha ta'ala masaha sulba Adama fastakhraja minhu kulla nasmatin huwa khaliquha ila yaumi alqiyama. Allah subhanahu wa ta'ala aliufuta mgongo wa Adam akatoa kutoka katika mgongo wake kila kiumbe alichokiumba, kila mtu yani, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Fa akhadha minhum almithaqa an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, akachukua kwa watoto hao wa Adam ahadi kwamba watamwabudu Allah peke yake na hawatamshirikisha na yeye kitu chochote. Watakaffala lahum rizqa, na Allah akawadhaminia riziki. Thumma aadahum fi sulbihi, kisha akawarejesha katika mgongo wa Adam. Baada ya kuchukua ahadi hiyo, kisha akawarejesha katika mgongo wa Adam. Falan taquma as-saa hatta yulada man a'ta al-mithaqa yawmaidhin, hakitasimama kiyama mpaka azaliwe yule aliyetoa ahadi siku hiyo. Falan taquma as-saa Hatta yulada man a'ta almithaqa yawmaidh, hakitasimama kiyama mpaka azaliwe yule aliyetoa ahadi siku hiyo katika wanadamu. Faman adraka minhum almithaqa alakhar fawaffa bihi naf'ahu almithaqa alawwal au fawuffiya bihi naf'uhu almithaqa alawwal, alidiriki katika hao watoto ile ahadi nyingine, halafu yakatekelezewa manufaa yake ya ile ahadi ya mwanzo. Ahadi ya mwanzo ni ile wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, tumesoma huko nyuma eh? Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin. Waman adraka almithaqa al-akhar, na atakayediriki ahadi nyingine, falam yuqirra bihi, asikubali, lam yanfahu almithaqu alawwal, haitamfaa hii ile ahadi ya mwanzo. Ahadi nyingine ni ya mitume, ahadi nyingine ni ya mitume kwamba wamewasimamishia hoja watu. Ahadi nyingine ni ya mitume kuwasimamishia hoja watu. Mitume walipoletwa kwa watu, mitume wale wakawasimamishia hoja kwamba hakutakuwa mtu mwingine atakayetoa hoja yake kwamba mimi sijafikiwa na ujumbe wa mtume fulani. Hiyo ndiyo ahadi nyingine. Hizi ahadi wanasema Sheikh Abdul Razak Al-Badr hafidhullah, hizi ahadi ni tatu. Ahadi ya kwanza ni hiyo katika alami dharri, huo vitu vidogo vidogo vilivyotolewa katika mgongo wa Adam alayhi salam. Ahadi ya pili ni ahadi ya fitra, maumbile, kullu mauludin yuladu ala alfitra. Hii ndiyo ahadi ya pili. Ahadi ya tatu ni hoja ya mitume waliowasimamishia watu, wa idha akhadhna minan nabiyina mithaqahum, mpaka mwisho wa aya hii. Hizi ndio ahadi tatu. Kwa hiyo ahadi ya pili au ahadi nyingine, kama mtu akaikanusha, ile ahadi ya kwanza haitamfaa. Qala wa man mata saghiran qabla an yudrika almithaqa alakhar falam yaqrubuhu lam yanfahu almithaqu. Wa man mata saghiran qabla an yudrika almithaqa alakhar mata ala almithaqi alawwal ala alfitra, atakayefariki hali ya kuwa ni mdogo kabla ya kumdiriki ahadi nyingine hiyo ya hoja ya mitume kuwasimamishia watu, falam yaqrubuhu, yani mata ala almithaqi alawwal ala alfitra, huwa atakufa katika ile ahadi ya mwanzo ya fitra, kwamba kila anayezaliwa anazaliwa katika umbile la Kiislamu. Kama alifariki mdogo, ujumbe haujamfikia wa mitume, lakini bado ile mithaqi ya kwanza anayo ya kuumbwa katika fitra alislamia. Walahu an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum qala akhadha min dhahrihi kama yukhadhu bilmushti min arras. Kumbuka wakati Mola wako alipochukua kwa wanadamu kutokana na migongo yao watoto wao, akasema alichukua katika mgongo wa Adam kama linavyochukuliwa shanuo katika kichwa. Faqala lahum wa ashhadahum ala anfusihim, akawaambia na kuwashuhudiza kwa nafsi zao, alastu birabbikum, sikuwa mimi ni Mola wenu? Qalu bala, wakasema kwa nini? Qalat almalaika shahidna an taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin, msije mkasema siku ya kiyama sisi tulighafilika na hili.
Yani baada ya kuchukua ahadi hiyo, msije mkaja mkatoa hoja yenu kwamba sisi tulighafilika. Tayari mshatoa hoja kwamba mimi ni Mola wenu na mwastahiki kuniabudu. Wasaha Ibn Kathir waqfahu, amesahihisha Ibn Kathir kwamba hii ni hadithi ni mauqufu. Wa an Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu fi qawlihi ta'ala wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala al-ayat qala fajama'ahum lahu yawma'idhin jami'a ma huwa ka'inun minhu ila yawmi al-qiyama faja'alahum fi suwarihim. Allah aliwakusanya wote hao watoto wake siku hiyo, vyote ma huwa kainun minhu ila yaumil qiyama, vyote vitakavyokuwa mpaka siku ya kiyama, akawajalia katika sura zao. Thumma stantaqahum, kisha akawafanya akawaamrisha watamke. Fatakallamu, wakasema. Wa akhadha alaihimul ahda wal mithaq, wakachukua ahadi. Wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala al-aya. Qala fa inni ushhidu alaykum as-samawati as-sab'a wal ardhina as-sab'a wa ushhidu alaykum abakum adama an taqulu yawma al-qiyama lam na'lam bihadha. Mimi nakushuhudizeni na washuhudiza juu yenu mbingu saba na ardhi saba, na ninawashuhudiza kwenu, namshuhudiza kwenu baba yenu Adam, msije mkasema siku ya kiyama sisi hatukulijua hili. I'lamu annahu la ilaha ghairi wala rabba ghairi wala tushriku bi shay'a, jueni kuwa hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki asiyekuwa mimi, na hakuna mola asiyekuwa mimi, na msimshirikishe, msinishirikishe na chochote. Wa inni saursilu ilaykum rusula liyudhakkirukum ahdi wa mithaqi. Hii ndio ahadi nyingine, mimi nitakutumilizieni mitume ili wawakumbusheni nyinyi ahadi yangu hii mlioichukua. Wa unzilu alaykum kutubi, na nitateremsha juu yenu vitabu. Qalu nashhadu annaka rabbuna wa ilahuna la rabba lana ghayruka wala ilaha lana ghayruk. Wakasema tunashuhudia kwamba wewe ni Mola wetu, wewe ni Mola wetu, hatuna mola mwingine asiyekuwa wewe. Wala ilaha la ghayruk, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Faaqarru lahu yawmaidhin bitaa, wakakiri siku hiyo kwa taa kwamba watamtii Mola wao. Warafaa abahum Adama fanadhara ilayhim, akamuinua baba yao Adam akawaangalia. Faraa fihimul ghaniya walfaqira wa hasana sura wa duna dhalik, akaona kwao yani watoto wake tajiri, fakiri, mwenye sura nzuri na aliye chini ya hivyo. Faqala ya rabbi law sawaita baina ibadi, Nabii Adam akasema, e Mola wangu, lau ungefanya sawa baina ya waja wako. Qala inni ahbabtu an ushkara, mimi napendelea nishukuriwe kwa wale wenye neema. Sawa, wale wenye neema wanatakiwa wanishukuru, na hakuna asiye na neema za Allah katika sisi. Hakuna yoyote ambaye hana neema katika neema za Allah. Ghani, tajiri ana neema, fakiri ana neema za Allah, maskini. Waraa fihim al-anbiyaa mithla suruji alayhim an-nur, akawaona mitume katika watoto wake, akawaona mitume mfano wa taa zenye mwangaza. Wahusu bimithaqin akhara, wakahusiwa na ahadi nyingine hawa mitume, min arrisala wanubuwa, ahadi hiyo ya utume. Fahuwa alladhi yaqulu ta'ala wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum ila akhiri hadhihi alaya. Wa huwa alladhi yaqul faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa alayha.
Al-aya. Wa min dhalika qala hadha nadhirun minan nudhuri al-ula. Pia Allah anasema hivi, hadha nadhirun minan nudhuri al-ula, huu ni mjumbe, ni mkhofishaji katika wakhofishaji wa mwanzo. Wa min dhalika qala wama wajadna liaktharihim min ahdi, hatukupata kwa wengi wao ahadi. Hizi zote zinathibitisha mitume wa Allah kwamba wametumwa na ujumbe wa Allah azza wa jalla kutusimamishia hoja. Rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja ba'da ar-rusul. Qala rawahu Abdullah ibn Ahmad fi musnad abihi wa ibn Abi Hatim wa ibn Jarir wa ibn Mardawayhi. Wa fi al-Baghawi qala Muqatil wa ghayruhu min ahli at-tafsir inna Allah ta'ala masaha safhata dhahri Adama al-yumna fa akhraja minhu dhurriyatan baydaa kahay'ati dharri yataharrakun. Allah subhanahu wa ta'ala alifuta upande wa mgongo wa Adamu wa kulia, akatoa katika mgongo huo watoto weupe kama sifa ya dharri, vitu vidogo vidogo, yataharakun, vinataharak. Thumma masaha safhata dhahri al-yusra, kisha akafuta upande wa mgongo wake wa kushoto, fa akhraja minhu dhurriyatan saudaa kahayati dharri, akatoa katika upande huo watoto weusi kama sifa ya dharri, vitu vidogo vidogo, yataharakun kadhalik. Faqala ya Adam haulai dhurriyatuk, hawa ndio watoto wako. Thumma qala lahum alastu birabbikum, kisha akawauliza sikuwa mimi ni Mola wenu? Qalu bala. Faqala lilbid haulai fil jannati birahmati wala ubali wa hum ashabul yamin, akasema kwa hawa weupe, hawa watakuwa peponi kwa rehema zangu wala sijali, na hawa ndio watu wa upande wa kulia. Yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wa qala lisud haulai fi nnari wala ubali wa hum ashabu shimal, hawa watakuwa motoni na sijali, hawa ndio watu wa upande wa kushoto. Thumma aadahum jami'an fi sulbihi, kisha akawarejesha wote katika mgongo wa Adam. Fa ahlul quburi mahbusuna hatta yakhruja ahlul mithaqi kulluhum min ashabi rijali wa arhami nisa, min aslabi rijali wa arhami nisa. Watu wa makaburini watazuiliwa katika makaburi yao mpaka watoke watu wa ahadi wote kutoka katika migongo ya wanaume na mifuko ya uzazi ya wanawake. Ina maana kiyama hakitasimama mpaka hawa wote nao waje duniani. Qala Allahu ta'ala fi man naqadha al-ahda al-awwal wama wajadna liaktharihim min ahdin, wale waliovunja ahadi ya mwanzo, Allah anasema wama wajadna liaktharihim min ahdin, hatutapata kwa wengi wao ahadi yoyote. Waqala ba'dhu ahli tafsir inna ahla as-saada aqarru taw'an wa qalu bala wa ahla ash-shaqawa qalu taqiyatan wa kurha, watu wema watakiri tawan, kwa kukubali kabisa, na watasema bala. Na watu wa uovu qalu taqiyatan wa kurhan, watasema hivyo taqiya. Taqiya ni urongo ule wa kishia. Wadhalika maana qawlihi ta'ala walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karha, kwake yeye watajisalimisha walio katika mbingu na ardhi, taw'an wa karha, kwa kukubali na kwa nguvu. Thumma qala Sheikh rahimahullah wakhtalafu fi mawdhi' al-mithaq, maulama wamekhtalifiana katika mahali pa ahadi hizo ni wapi, ni wapi hapo ahadi hiyo ilipochukuliwa kwa wanadamu. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma bibatni Na'man Wadin ila jambi Arafa, ilikuwa katika jangwa la Naaman, jangwa lililo karibu na uwanja wa Arafa kule Makka, mahali ilipochukuliwa ahadi hiyo, alipochukua Allah ahadi kwa wanadamu. Waruya anhu aidan annahu bidahnaa min ardhi lhindi, pia imepokewa kutokana na Ibn Abbas kwamba ahadi hiyo ilikuwa kule Dahna katika nchi ya Hindi. Wa huwa almawdhi'u alladhi habata Adamu alayhi salam alayhi, hapa ndio mahali ambapo Nabii Adam alishukia. Waqala al-Kalbi baina Makkah wa Taif. Al-Kalbi naye anasema mahali pa ahadi hiyo ilikuwa ni baina ya Makka na Taif. Waqala as-Suddi ukhrija Adamu alayhi salam min aljanna falam yahbituhu min as-samai thumma masaha dhahrahu, au falam yuhbituhu min as-sama thumma masaha dhahrahu fa akhraja dhurriyatahu. As-Suddi anasema Nabii Adam alayhi salam alitolewa kutoka mbinguni, Allah hajamshusha katika ardhi, kisha akafuta mgongo wake, ndipo alipowatoa hao watoto wake kabla ya kumteremsha ardhini. Hiyo ni kauli ya Suddi. Waruya anna Allah ta'ala akhrajahum jami'an wa sawwarahum wa ja'ala lahum uqulan ya'lamuna biha wa alsinan yantiquna biha thumma kallamahum qubulan, yani ayanan, wa qala alastu birabbikum. Imepokewa pia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwatoa watoto wote kisha akawatia sura, akawajalia na akili, wanajua mambo kwa akili hizo na ndimi wanatamkia, kisha akawasemesha qubulan, yani ayanan, kwa umacho kabisa, alastu birabbikum. Waqala az-Zajjaj wajaizun an yakuna Allahu ta'ala ja'ala li amthali dharri fahman ta'qilu bihi. Asema inajuzu, inafaa kuwa Allah azza wa jalla alijalia mfano wa hiyo vitu vidogo ufahamu, ambapo vinafahamu kwa ufahamu huo, kama qala ta'ala qalat namlatun ya ayuha namlu dkhulu masakinakum. Tungu yule akasema, enyi tungu wenzangu, ingieni katika nyumba zenu, la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu. Qala al-Baghawi fa in qila ma ma'na qawlihi wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum, nini maana qawlihi ta'ala wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa innama akhrajahum min dhahri adam, aliwatoa katika mgongo wa Adam. Mbona Allah anasema wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum? Mwelewa? Qila inna Allah ta'ala akhraja dhurriyata adama ba'dahum an dhuhuri ba'dhin ala nahwi ma yatawaladu al-abna'u min al-abna' fi at-tartib. Ikasema kwamba jawabu la hiyo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwatoa watoto wa Adam baadhi yao kutokana na migongo ya baadhi nyingine, kwa mfano wanavyozalika watoto kutokana na baba zao, fi tartib, kwa mpangilio. Fastaghna an dhikri dhahri Adam, kwa hiyo akatoshelezeka na kutaja mgongo wa Adam, lima ulima annahum kullahum banuhu, kwa waliojulikana kwamba wao wote ni watoto wake. Wa ukhriju min dhahrihi, na wametolewa kutokana na mgongo wake. Sawa sawa, eh? Qawluhu ta'ala wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala, ay ashhada ba'dahum ala ba'dhin, baadhi yao waliwashuhudizia baadhi nyingine. Qalu shahidna an taqulu yawm alqiyama ila akhir hadhihi alaya. Qala Abu Amr an yaqulu au yaqulu bilyai fihima, wa qara al-akharuna bitta an taqulu.
Wakhtalafu fi qawlihi shahidna, qala as-Suddi huwa khabarun min Allahi azza wa jalla an nafsihi wa malaikatihi annahum shahidu ala iqrari bani Adam. Hii ni habari kutoka kwa Allah azza wa jalla, anaelezea nafsi yake yeye na malaika wake kwamba walishuhudia kukiri kwa wanadamu kwamba yeye ndiye Mola wao pekee. Waqala al-Kalbi dhalika min qawli al-malaika, hiyo ni maneno ya malaika. Wa fihi hadfun, na katika kauli hiyo kuna kuondoshwa. Taqdiruhu lamma qalat adh-dhurriyatu bala qala Allahu azza wa jalla lilmalaika ishhadu, shuhudieni, qalu shahidna, ndio takdiri yake. Qawluhu an yaqulu, yani wa ashhadahum ala anfusihim an yaqulu ay lialla yaqulu, akawashuhudiza kwa nafsi zao wasije wakasema siku ya kiyama kwamba sisi tulighafilika na hili, au karahiyatan an yaqulu, kwa kuchukia kusema hivyo kwamba tulikuwa tumeghafilika. Sawa sawa, wazi hadha kalam. Waman qara bitai fataqdiru alkalam hi an taqulu shahidna an taqulu. Man qara bitta fataqdiru alkalam ukhatibukum alastu birabbikum lialla taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin, na kuambieni kwamba mimi si Mola wenu, msije mkasema siku ya kiyama sisi tulighafilika na hili, ay an hadha almithaq wal iqrar, na ahadi hii na kukubali huku. Fa in qila kaifa yulzimu alhujjata wahidan la yadhkuru almithaq, ikiulizwa vipi atailazimisha hoja kwa mmoja na hataji mithaq hiyo ahadi. Fa in qila kaifa yulzimu alhujjata wahidan la yadhkuru almithaq, mmoja ambaye hakumbuki hiyo mithaq. Qila qad awdaha Allahu ta'ala ad-dalaila ala wahdaniyatihi wa sidqi rusulihi fima akhbaru, Allah ameshaweka wazi dalili nyingi za umoja wake yeye, upweke wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ukweli wa mitume wake katika walioelezea. Faman ankarahu kana muanidan naqidan lilahdi wa lazimatuhu alhujja, atakayepinga hilo ni kwamba anakuwa ni muanid, mwenye inadi, ni mwenye kutengua ahadi ile, walazimatuhu alhujja, na itamlazimu hoja. Wa binisyanihim wa adami hifdhihim la yasqutu lihtijaj, na kwa kusahau kwao na kutohifadhi kwao hii haitaanguka hii hoja. La yasqutu lihtijaju ba'da ikhbar mukhbiri sahibi almu'jiza, hoja hiyo haitaanguka baada ya kuelezea mwelezaji ambaye ndiye mwenye muujiza, mitume wa Allah azza wa jalla. Qawluhu au taqulu innama ashraka abauna min qabl wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, au msije mkasema walifanya ushirikina wazee wetu baba zetu huko nyuma na tulikuwa sisi ni watoto baada yao, msije mkatoa hoja hii. Yaqulu innama akhadha almithaqa alaykum lialla taqulu ayuha almushrikun innama ashraka abauna min qabl, alichukua ahadi kwenu msije mkasema enyi washirikina kwamba baba zetu walifanya ushirikina huko nyuma, wanaqadhu alahda, wakatengua ahadi, wa kunna dhurriyatan min ba'dihim ay kunna atba'an lahum faqtadaina bihim, sisi tulikuwa ni watoto baada yao, tulikuwa ni wafuasi wao tukawafuata. Fatajalu hadha udhran li anfusihim, kisha mkafanya huu ndio udhuru wenu wa nafsi zenu. Wataqulu afatuhlikuna bima faala almubtilun, kisha mseme je, unatuangamiza kwa vile waliofanya hao mubtilun. Afatuadhibuna Bijinayati abaina almubtilin, hivi unataka kutuadhibu kwa makosa ya wazee wetu wenye kubatilisha haya. Fala yumkinuhum an yahtajju bimithli hadha alkalam ba'da tadhkiri llahi ta'ala biakhdhi almithaqi ala tauhid, haitawezekana kwao kutoa hoja ya mfano wa maneno haya baada ya Allah kuwakumbusha kuwa alichukua ahadi juu ya tauhid, alastu birabbikum qalu bala. Kwa hiyo hoja yao hii kwamba tulifuata wazee wetu, hii si hoja itakayokubalika. Hii ni hoja ya makafiri, inna wajadna abaana ala umma wa inna ala athari muqtadun. Kwa hoja hii haitakubalika. Qala taala wakadhalika nufassilu alayat wala'allahum yarji'un, kama hivyo tunazibainisha aya ili wazingatie, ili watu wazingatie aya hizo, wala'allahum yarji'un, na ili wapate kurejea kuacha ukafiri kurudi katika tauhid. Intaha kalamu Al-Baghawi rahimahullahu ta'ala. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, sallallahu nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.